MPs, stop complaining about taking your people to State House. Where else would you have taken people? Nyinyi mngepeleka watu wapi? And that State House were elected by the same people. Hawa wananchi hawa ndio walichagua hiyo State House. So whoever agenda hii hakuna kitu ya kusema, but representation ya watu, sisi wote tumekuja. Leo Osoro ameniuliza, jamani, hatuna hata Biblia moja. Mimi nikamwambia Osoro, sikiza Osoro, wewe umekuja kufunzwa Biblia. Wewe unaweza kuwa unatembea na Biblia yako ukuje utafsiri hapa mambo ambayo haziko. Ama hiyo sio kweli. Nikamwambia let us give nafasi mhubiri atuambie. Na mimi nawauliza ambayo mmekuja kanisa, mhubiri huyu si amehubiri vizuri? Sasa Osoro unataka kupepana na Biblia uhubirie nani? So hiyo ndio maagizo na vile mimi nataka. Mkienda State House, mimi hata niliona wengine wana complain, wanasema rais, wewe hujapeleka Wakalenjin State House. Rais sio mkabila vile nyinyi ni wakabila. He's not. Na nyinyi mjitetee kwa watu, oh nimeenda na tumbo, oh, hiyo ni story duni, haina maisha. Forget about it. Hata next week kama iko nafasi ya kurudi State House, rudi na Wakisii. Ama yeah, kama ni mbali ambia rais akuja hapa State Lodge, Wakisii wakuje. Mpaka hii permanent complainers washindwe. You know the problem was zamani State House ilikuwa si ya wa Kenya, ilikuwa ni ya familia. Rais amesema hapana, ni ya Wakenya. Na ilikuwa zamani pia ilikuwa ni ya ukabila. Rais akasema hapana, Kisii akuje, wa Nairobi akuje, wa Nyeri akuje. Wanasema wanataka kumlazimishia rais ukabila. Ati si ulete watu yako ya Kalenjin wachae huko. Sasa what, hiyo ni siasa gani? Hii kanisa tumekuja, kama nyinyi wa Kisii mungenipenda, si mungenifungia huko nje na mimi ni mtu mmoja tu. Ama namna gani? Osoro ongoza Wakisii wote. Kwanza wana complain hata Wakisii ndio wameanza. Wale walikuwa kwa na President Uhuru Kenyatta walikuanga State House. Kama wao hawakupeleka watu State House, wawache kucomplain ati Osoro anapeleka watu State House. That's the truth of the matter. Ama nyinyi Wakisii hamtaki kwenda State House? Ama nyinyi hamtaki maendeleo? Osoro ameleta barabara, ameleta TTI, amenileta hapa. Na Osoro tusiweke aibu. Kanisa la Mungu tujenge. Next week kuja na watu wapime, tujenge hii kanisa bila kuhusisha hao wengine. Ndio maana unaitwa kiongozi, ndio maana umebarikiwa kutafuta marafiki. Tukishikana na Jaanda, hii kanisa itakwisha. Maana nimeona matajiri wengi siku ya kusiku hawaendange na anything nyumbani. Na mjipe moyo, hakunanga tajiri. Tajiri anaweza toka toka tu hapa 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 akawa rais kama hiyo Osoro. Na mimi kama kutakuwa na kupiga kura, waweke mkabila hapa na waweke Osoro hapa. Hata kama anatoka Kisii hapa, nitapigia Osoro kura yangu. Hata kama nyinyi mtaamua Kisii mkabila wenu ndio huyu, na mseme Osoro asimame hapa, wasimame wa Kisii wawili, lakini Osoro asimame kwa upande wa Kenya, na nyinyi mko na mkabila Mkisii. Kenya lazima iunganishe Wakenya wote. Huyo Osoro nyinyi mnamwamini hapa nyumbani? Mnampenda? Mnamuombea? Mnaombea Wakenya wote? So tukipata nafasi ya kufika nyumbani hapa tusaidie watu wetu. Mimi nataka nichukue 300,000 nitakupatia Osoro, wewe ulete yako Monday, Tuesday, kaa chini na hao mmalize hiyo, uleta hiyo katabila hiyo ikule hii mlima hii. Iko kiwanja kubwa hapa tukitengeneza, alafu tuwaje hapo wengine tutakuwa, unajua hapa mko na bahati. Saa hii ikiitishwa huko mbinguni tutakuwa haraka kabla watu huko chini kufika. So hii PAG iko na bahati, si ndio? Mungu tu atakuja, tutakuwa kwanza kesi yetu haraka haraka imalizwe. Na nani angeomba kwenda mahali pazuri, si ni sisi wote? So Watu ya hapa South Mugirango, mnataka nirudi hapa siku ingine kabisa? So mimi nawachia hiyo neno, nimewachia kwamba tutembee kama Wakenya, tushirikiane, wenye ukabila tuwatofautishe. Yeah, mi nataka yoyote anayeomba kura Kenya asisimamishwe, lakini akiongea lugha ambaye ya kutatanisha. Na mimi nawashukuru, mumeshikilia mhubiri wenu, mumemshikilia, and I'm very happy. Na mhubiri, ukiangalia mhubiri utaangalia watu. Mimi nawaambia nyinyi wenye hii kanisa, roho zenu ni mzuri kama mhubiri wenu. Watu wengine wangekuwa mmefrustrate kiongozi wao wa kanisa. So wacha nisiongee mengi, ili nikirudi siku nyingine niwe kitu ya kuambia. Lakini nitarudi hapa kama hii kanisa inaenda juu. Na Osoro umefanya vizuri. The such local churches, hakuna mtu atalift, endelea kulift makanisa ambaye haijajengwa. Mungu naye atakujenga na utakuwa hapa na utarudi na neema. Na you don't forget, umesema ulikuwa hapa, this place lazima ing'are, tujengee vile nimesema, mhubiri apate mahali mzuri, hata boma yake iwe hapa, so tatajunge watu hapa sawa sawa. So may God bless you. Asanteni sana.
Amen.